Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Fad Media. Kazi yetu ni kukuhabarisha taarifa mbalimbali za michezo na burudani ndani ya Tanzania bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tulivu kabisa na kusogeza na taarifa inayotoka mitaa ya Twiga na Jangwani kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo siku ya leo inashuka dimbani kuikabili Dodoma Jiji walima zabibu wa pale mjini Dodoma, mchezo ambao utapigwa pale mkoani Singida katika uwanja wa Liti. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga Nasruddin Mohamed Nabi amekiri wazi mchezo wa leo utakuwa mgumu kutokana na kuwakosa baadhi ya nyota kadhaa wakiwemo Bernard Morrison, Stephan Aziz Ki, Juma Shaban, Faridi Musa na Heritier Makambo. Amesema ni wachezaji muhimu ndani ya kikosi chake, lakini anaamini wachezaji waliopo watapata nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa leo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni pale mjini Singida. Ameendelea kueleza kuwa tunawafundisha wachezaji wetu namna ya kucheza kwa akili bila kujali changamoto yeyote. Tunawaambia ukivaa jezi ya Yanga unatakiwa kupambana kushinda mechi. Pia ameeleza kuwa ni kitu kizuri watu wanahamasika na kushangilia rekodi yetu ya kutopoteza mchezo. Hii inatupa morali ya kuzidi kupambana kushinda mechi nyingi zaidi. Vilevile amesema mchezo huu amejiandaa vyema kwenda kuwakabili Dodoma Jiji kuhakikisha wanarejea tena kileleni mwa msimamo wa ligi kuu NBC Premier League. Kwa hiyo kama Yanga watashinda tena mchezo wa leo, basi wataendelea kuwa na unbeaten ya 48, na hii itakuwa bado mchezo mmoja waifikie rekodi iliyowekwa na klabu ya Arsenal ya kutofungwa mechi 49 za ligi kuu. Sasa swali langu kwako mtazamaji wa Fad Media, je, unaiona Yanga itafanikiwa hilo au Dodoma Jiji atavunja sherehe za unbeaten kwa klabu hiyo ya Yanga? Toa maoni yako katika comment na share taarifa zetu. Asante kwa kuichagua Fad Media.